Watu wamezika kwa pesa kweli kweli, jamanini. Wewe umefiliwa ulipe sijui ni 30,000 ni 50,000, na pesa pia si kitu. Kule kukosa kumzika alokuwa wako, jamanini. Wallahi kuna watu mpaka leo madonda walonayo sikuwa fulani amekufa, lakini fulani amenifia na kumzika mimi sikuweza kumzika. Hii ndio kidonda ambacho wanachokihisi ndani ya nyoyo zao. Nani alotufikisha kwenye haya? Sisi wenyewe Waislamu. Ndio nchi peke yake Kenya tulotoka sisi Waislamu tukapeleka memorandum yetu, tuko tayari kuswali kwa sharti hizi, sharti za nani hizo? Mungu aliwatolea wapi sharti hizo? Mumezitoa wapi? Wengine wakisha kuona Arabuni wamefanya kadhaa, basi wao tuko Arabuni dini. Jamanini, Arabuni ni Uarabu, dini ni dini. Ilibahatika ikateremka kwa Waarabu, lakini si kila lililoko Arabuni ni kipimo, tupimiane. Na mimi naliwaomba haya, na mimi niiteni, hawataki. Ni nini huwapinga? Tutawaita hawa watukubaliao, tuketi nao. Haya tuliyapeleka sisi wenyewe Waislamu, sisi wenyewe tulitoka. Hata nakumbuka yuzi mimi nimemuuliza mtu marikiti pale, mbona jamanini zoo misikitini mmetufungia marikiti shilingi 20, tuko tayari na sisi zoo tutalipisha kama muhimu watu walipe, tuwateni. Anena la, nyinyi watu wa misikiti mulipeleka wenyewe memorandum, mukasema tuko tayari kufunga vyoo, tuko tayari kufanya nini. Sisi watu wa marikiti hatukupeleka ombi hilo. Hakosa la nani? Yo, hapa kuna wazee miskini wamekuwa na mikoyo yao mpaka sasa taabani, zoo zimefungwa. Ni haki hiyo? Sisi wenyewe Waislamu ndo tulopeleka hayo. Choo cha marikiti cha shilingi 20 hakipasi, ati choo cha msikitini ndo hupasa. Huku sikudhulumiana, lakini tuliitakia sisi wenyewe. Waswahili kukwambia hali ya totore, sio tumetaka wenyewe hali ya totore. Haya, tumetaka sisi wenyewe. Jamani, tuwe ni makini na hawa viongozi wa Kiislamu, watupeleka makosa, watupeleka vibaya, wallahi watupeleka vibaya. Sijasema wote, lakini kila mmoja ajua kwa nini leo masteji vyoo vafanya kazi, misikitini vyoo vimefungwa. Tofauti yake ni nini? Vile mvisafi sana leo ukiingia paka ufuke pua na mashikio, maana harufu hata kwa mashikioni hupita, lakini ziko wazi. Hizi za kwetu zisafishwao kila saa zimefungwa. Haya jamani, tuyatieni akilini, yatuchoma kweli kweli.